아직도 같이 사는 거지.
은하는 누구지? 전에 사귀던 여친인가?
Basi binti Zaina aliporudi zake nyumbani na dada zake, sasa alipofika ndani akaanza kujiuliza sasa, huyo Yunha ni nani?
여기서 같이 아니야.
Ina maana Singya atakuwa anaishi na mwanamke? Lakini ametokea kumpenda kiasi kwamba anamwamini sana, akasema hapana, haiwezekani.
손다은, 너 충격
Wewe Sundaum, tatizo ni nini?
응.
Umeshtukia nini?
자.
Hebu lala, tutaongea kesho. Kwani kuna nini?
막상
Kwamba una wasiwasi sana kuhusiana na mimi?
다고 할 거잖아.
그건 그래.
Utaki kabisa company leo eh?
언니,
Dada?
응?
Ndio.
오늘 고마워.
Nashukuru sana kwa leo.
그리고
Nakupenda.
반사.
Wala usinishukuru.
어,
Nini sasa?
드는 남자한테 듣고 싶지. 너 따위한테 싫다.
Ningependa sana kusikia maneno kama hayo kutoka kwa boyfriend wako na sio wewe. Kidogo kuna kama message kaingia.
괜찮아? 아까
Vipi, uko poa? Samahani sana kwa yaliyotokea.
뭐 있다고.
Binti akamjibu wala hamna kibaya kilichotokea.
썼다.
Sasa huyo ni Singya ameanza kujibu message.
내가 미안하지.
Akamwambia pia na mimi nisamehe.
다은아, 근데
Mbia Zaina, basi
응?
우리 내일 몇 시에 만날까?
kesho tukutane saa ngapi?
우리
Mtoto wa kike ikawa kama haamini kinachotokea. Basi aliruka ruka kweli kweli. Anasema kesho, kesho, kesho. Mambo hayo. Haya mtazamaji, karibu sana. Hii ndiyo episode ya 3. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Singya akakutana na binti mahala fulani ili waweze kutoka. Binti amefurahi sana, ni kukenua tu.
잤어?
Za asubuhi.
어.
Jamaa salama.
저 승희
Heri. Singya. Mwamba anamsikiliza tu.
어제
Kuhusu jana. Jana nili mtoto wa Jumauma pale.
그러니까
Yaani kwa kama yani unajua leo niko poa sana.
은근 날씨 좋다.
Si umeona? Si nimependeza.
날씨
Nafikiri hali ya hewa nzuri sana leo.
우리 오늘 어디 갈 거야?
Sasa leo tunaenda wapi? Twende tutembee tembee kidogo. Wakachomoka wakapita sehemu fulani nzuri sana, kuna park kali sana.
몰랐어.
He, kumbe jamani hapa mbele tu ya apartment zetu pako hivi.
몰랐지.
Ndio, wewe upa juu kwa sababu utembei sana. Mtoto anakenua tu.
행복해 보여.
Inaonekana kila mtu hapo ako na furaha. Afu huko kuna watu wanaopendana wengi.
나랑 커플 기분을.
Moyoni anasema na mimi nilitamani sana tuwe hivi. Naamini na wewe ulitaka sana tuwe couple.
배드민턴 치고 싶다.
Vipi? Unataka tucheze na sisi mchezo kama ule? Siku nyingine tutacheza, umesikia? Ani binti anatamani vitu vingi, kwa anavipanga yeye tu. Wakafika mahali wakaketi. Kidogo jamaa anatoa madaftari. Binti sasa hii nini?
아, 이렇게 베개로 써.
Hii tutatumia kama mtu tutalala kwenye majani eh? Au tutakuwa tunajikingia jua eh?
뭐 배우려고.
Nahitaji unifundishe.
아니 왜?
Ha, nini?
이렇게 날
Sasa kwa nini jamani? Leo hali ya hewa nzuri.
물도 좋은.
Tungekaa zetu tu hapa tupige zetu stori zetu.
그래도 이제 곧 수능이.
Mitihani imekaribia.
그럼 아예 독서실을 가자고 하지.
Basi kama ingekuwa hivyo usingenileta huku, tungeenda kusomea kwenye kefu.
니
Mimi alama zangu darasani sio nzuri. Nahitaji unisaidie Zaina. Toto na kenua mimeno tu.
승희야.
Kwamba sasa hivi unaniamini mpaka unataka nikufundishe? Wakaanza kufundishana pale. Binti kafurahi kweli kweli. Sasa kila muda ni kuangaliana tu. Kiandika kidogo kuangaliana. Mtoto wa kike anataka kweli kweli. Yaani kamuona kijana kwa nje akampenda, sasa anataka kuona vya ndani.
그만하고 밥 먹으러.
Basi tuishie tu hapa, hebu tutoke kidogo twende tukale.
하는데.
Jamani, mbona bado hatujafika hata popote? Tungesoma kwanza. Wewe usijali, utanisaidia tena siku nyingine. Mtoto wa kike alikuwa amezidi kushangaa. Jamaa akaona hapa ngoja tutoke kidogo. Sio ukakuta mtu anachafua nguo zake. Sasa hao taratibu wakaanza kuingia town, wanaangalia angalia wapi wataenda kula.
것 같은데.
Nafikiri kuna sehemu nimeona hapa wana vyakula vya bei poa.
너랑 오래
Nafikiri ni maeneo haya. Tutafute tafute hapa hapa. Kwa hiyo ulikuwa umeandaa hiyo sehemu kwa ajili yangu? Binti anataka aambiwe hivyo.
때문에 찾은 맞지?
Yaani, kwa hiyo umenitafutia mpaka sehemu ya kwenda tukale.
이다.
Nafikiri ni hapa. Twende pale.
뭐
Wakakatisha pap. Ile wanakatisha tu namna hii. Wakakutana na ile kampani ya kina Hana, Nara, Chura. Kampani yote iko pale. Baadaye sasa ikabidi bila kupenda waungane.
Timu nzima hii hapa. Hii ilikuwa haikutarajiwa.
승희 좀 마.
We Zaina, mbona unamsumbua sana Singya?
있으면서? 내가
Eh? Yaani ungemsubiria shuleni? Akamuuliza Singya vipi? Akasema mimi nimekutana naye tu leo.
모르는 게 많았어.
Hamna issue sana, unajua mitihani imekaribia, nataka anisaidie.
나중에 모르는 거 있으면 나한테 물어봐.
Kama una maswali yoyote unaweza kaniuliza hata mimi. Sasa Narana ingiza utani.
방금 나 비웃었지?
He, wewe. Yaani una maana umenicheka ama? Basi ikawa imekuja pale mishikaki fulani. Sasa sikia, wanafunzi hawa pesa nyingi hawana. Kwa hiyo ina maana inapofika mchana huwa wanachagua kwenda katika migahawa ambayo mara nyingine huwa wanapika utumbo wa nguruwe, vitu vile fulani kama sisi tunavyosemaga miguu ya kuku, vichwa, yani ndo mambo yao.
그만 먹.
Sasa wameenda kula sehemu hivyo vyakula vina pilipili bala. Kuangalia pale. Sasa angalia. Kama ukiweza kula sahani sijui ngapi unapatiwa ya bure moja.
아,
Sasa vyakula vina pilipili bala, wametoka pale wanawashwa.
내 말이. 아,
Na nasikia sifa moja ya vyakula vya Korea, ukipita kwenye migahawa wewe jipange, vina pilipili balaa.
독서실에서 잠만 잤잖아.
Kwa hiyo umesoma mpaka yani umelala kwenye kefu? Sema yeye ndio nilisinzia.
남이한테 잠깐이지.
Unatakiwa usome masaa 3 tu inatosha.
야, 승희야.
Wewe Singya, nafikiri ndio mara yetu ya kwanza kukuona ukitabasamu.
이랑 있을 때 처음 웃는다. 그래.
Kweli eh? Basi tunaambiwa binti hapo pembeni hataki kuchomoka. Tunamuongelea Zaina. Kidogo Chura akamuita Singya, wakabaki nyuma. Oya, wale jamaa wa jana ni nani? Singya akasema washikaji zangu wa zamani.
뭔데?
Kulikuwa kuna shida yoyote?
그래.
Haya.
말하기 싫으면 하지 마.
Usiniambie basi.
근데 피해가지 않게 해라.
Lakini sikia. Ole wako umuumize Dauma. Sasa anamaanisha Zaina. Yaani ole wako umzingue Zaina. Nimekuonya, nimekupa onyo.
내일 뭐해?
공부.
Afu akarudi sasa Zaina ajui kule nyuma hao wameongea nini. Akageuka akamwambia Singya, unafanya nini? Fanya haraka. Binti moyo wake upo kwa kijana hapa. Anampenda sana. Wala hakujua nini walichozungumza.
준!
We Kim Ho-jun, umempata Singya? Yuko wapi?
우선 좀 앉아라.
Huyu binti anaitwa Hong Yeon.
시끄럽게.
Huyu Hong Yeon alikuwaga ana mahusiano na Singya.
아니야?
Sasa kasikia kwamba Singya kaonekana hapo town.
응.
Anamuulizia sasa kwa huyu mchizi anaitwa Ho-jun.
머물고 스틴이겠지.
Huyu Ju Hong Yeon ni binti ambaye kwa kifupi
승희 여자친구
말고 승희 어디 있는지
kaksi sana, yani ni binti fulani kama mgumu fulani, muhuni.
연한테 물어보.
Kwa hiyo mambo yake sio ya kubembeleza bembeleza.
머물고 있는다 했다.
Washikaji wakamwambia jana tulimuona.
대답하라고.
Naambieni basi, nataka kujua nampata wapi.
부셔버리기 전에.
Katika kuwa fosi fosi pale, ikaonekana kwamba basi anamaanisha anachosema. Mambo kama haya anayapendaga sana Hojun. Sasa walitaja kwamba walimpata kweli Singya, lakini alikuwa na demu. Sasa binti Hong Yeon anataka kujua huyo demu ni nani. Sasa fikiria tu kama Hong Yeon anatembea na kina Hojun wauni hao, akijua kwamba huyo demu ni Zaina, nafikiri nini kitatokea?
안녕하세요.
Leo jamaa mwenyewe Singya akaja kugonga kuna apartment ya kina Zaina. Dada zake wote walikuwepo akiwemo Sunda ambaye ndio yule prosecutor. Basi wakamkaribisha mezani, mapochopocho kama yote. Yaani unaambiwa wamemwandalia. Vipi kitamu eh?
진짜 맛.
Sema kitamu sana. Kitamu.
준비하는데 한 6시간 걸렸어.
Nimetumia masaa 6 kuandaa kila kitu hapa. Jamani, hebu dada mwache yale kwanza. Kwani kuna haja gani kumwambia yote hayo?
그것도 다 정성이라니까.
Vingine nimechukua restaurant tumeweka kwenye sahani tunakula tu. Basi binti anaona haya kweli. Kwa hiyo nyinyi vipi, nyinyi wawili mna mahusiano? Dada unauliza maswali gani hayo?
너 승희 보자마자 운명이니 뭐니 막.
Mbona mnaongea vitu vya ajabu ajabu jamani hapa mezani? Binti ana haha kweli kweli. Singya na yeye naona kama amemuelewa mdogo wetu. Binti pale anaona aibu.
야, 손다은.
Wewe Zaina, kwamba unajaribu kutuonesha kwamba wewe mrembo sana nini?
너 좋아하는 남자.
Unaonesha haya mbele yake au? Kwa nini unakula kidogo hivi? Bwana dada, acha usiseme hivyo.
오케이.
Haya basi sawa, kula kidogo.
근데 둘이 어디까지?
Kwa hiyo nyinyi wawili vipi sasa? Mtaishi pamoja? Bwana dada bwana. Hebu acha huko.
하지 말라.
Nimesema acha.
아, 맛있다.
Chakula ni kitamu sana. Sasa angalia, huyu ni Hana. Hana kama unavyojua anasoma pamoja na kina Zaina pamoja na Nara. Nafikiri tumeshamuona Hana mara nyingi na akiwa anamuhoji hata Zaina mambo mengi kuhusu huyu jamaa Anaitwa Chuira.
있어?
Sasa amemuita Chuira wakutane.
있잖아.
Alipofika akamwambia ni unataka nini?
나유일.
Binti akamwambia sikia Chuira. Sema ehe, niambie.
나랑 사귈래?
Vipi ungependa tutoke auti? Unajua binti akikwambia unataka tutoke, maana yake ukale kabla hujala ukule.
사귀자 나랑.
Mwambia vipi mimi nakutaka uwe boyfriend wangu.
풀면 답이 3분의 1이야.
Upande huu tunamshuhudia basi kijana baada ya kupiga msosi, basi pale ndani ikawa kazi ni moja tu, binti anamfundisha hesabu.
잠시만.
Akamwambia sasa hebu tupumzike kidogo.
안에만 있으니까
Vipi ungependa tutoke nje tupate hewa safi kidogo? Tutembee tembee kidogo? Jamaa akasema ni sawa.
저 사람들 시선도 너무.
Mimi yani nimechoka hata kuona jinsi wanavyotushangaa hivyo jamani. Yaani unaambiwa masista du pale wamegeuka ni vituko. Muda wote wanawashangaa tu. Wakati huu mtazamaji na kukaribisha, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare.
날씨도 진짜 좋다.
Jamani, hali ya hewa huku nje nzuri. Binti akiwa anafurahia hali ya hewa, wakaenda mpaka sehemu fulani wakawa wamechill pale. Sema hapa pazuri sana. Wanaangalia mandhari nzuri tu upande wa pili, mambo sio mabaya.
누나들 일이야?
Sema hivi yale ambayo dada zako wamesema mara ya mwisho pale nilivyosikia ni ukweli kuhusu kwamba hatima yetu mimi na wewe tutakuwa pamoja?
장난친 거야.
Bwana, unajua hao wana utani sana, wala hata usiwafikirie sana, usiwaeke akilini.
좋았는데.
Lakini mimi ndo kitu ambacho nimefurahi kukisikia kutoka kwao kile.
아, 그리고 너 나이
Yaani unajua pia wewe na Chuira nataka kujua nini kinaendelea kati yenu. Binti yo, kwa nini unasema hivyo? Kwamba je, nyewe wawili mmewahi kuwa na mahusiano?
그게 무슨 말
Bwana, hebu acha kuongea vitu kama hivyo, mimi mbona sikuelewi?
좋아하는 승희 네가
Singia, mimi najua wewe unaelewa kwamba mimi nampenda nani.
내 표현이 아직도 부족.
Kwani ina maana mimi nahitaji tena kujieleza hisia zangu kwako? Jamaa, hapana.
내가 부족했던 것 같아.
Nafikiri mimi ndo sijaeleza hisia zangu kwako mpaka sasa.
우리 사귀자.
Naomba uwe girlfriend wangu. Basi aliposema vile binti, unaambiwa hiki ndo kitu alitamanigi sana kukisikia. Moyo wake wote ukaanza kudunda. Akamwambia kwanza pia naomba utaniwia radhi. Chuira anamkataa Hana. Hana alimtongoza Chuira, huwezi amini akakataliwa. Jamaa akamwambia utaniwia radhi, haiwezekani. Mtoto wa kike alipata wakati mgumu sana. Analazimika taratibu namna hiyo kwa aibu, moyo wake ukiwa umemshuka kabisa. Ah, maskini. Anaondoka akiwa amekataliwa na kijana huyu wa kiume, jina lake Chuira. Kwa nini? Kwa sababu Chuira inaonekana anampenda zaidi Zaina. Anampenda zaidi Zaina, na ndio hivyo Zaina naye anampenda Singya. Sasa hayo ndio mambo hayo. Ukiangalia pia ambaye Chuira huyo anampenda
쳐다
내가
Zaina, lakini Zaina hampendi, anampenda Singya. Sasa angalia kinachoendelea hapa.
애들한테 생각하고 있었거든.
Wakaendelea kupiga stori zao. Akamwambia unajua, nilikuwa nafikiria tungejichanganya na marafiki zetu tuwaambie kuhusiana na sisi.
좀 줄.
Jamaa akamwambia nipe muda kidogo, maana yake mimi siko tayari wajue.
다른 사람들한테 관심 받 부담.
Kwa sasa sihitaji sana mambo mengi, yani sitaki wanipe attention sana.
응. 승희 편한
Mwambia basi sawa, kama utakavyoamua wewe.
대신 만난 날이
Akamwambia nashukuru sana. Mwambia unajua tangu siku yetu ya kwanza kuwa pamoja, anasema kwa kuwa ni siku yetu ya kwanza kuwa pamoja, hebu ni kisi basi. Mtoto wa kike anataka mambo yaende chapu chapu.
장면 전에도
Jamaa akampotezea, akamwambia sio mara yako ya kwanza kunifanyia hivyo.
네가 나놓고
Akamwambia mbona sikumbuki? Mara ya mwisho alivyoniambia nifunge macho akakimbia.
도망갔다고 그날 언니들한테 얼마.
Unajua dada zangu walinicheka sana. Basi mtoto wa kike kushikwa tu mkono, sauti ya redio ikapungua. Kimya. Aisee, ni hatari. Kenyewe kanatamani kweli kweli. Sasa huyu tungemtupa tu hapo Dar es Salaam Manzese. Ah, saa hizi ni habari nyingine. Akawezi hata kutembea. Sasa angalia. Mida mida fulani inaonekana Singya alienda kuwekea samaki chakula. Akawa yuko busy na simu. Sasa anaangalia messages zilizotumwa na bibie Zaina ni nyingi sana. Yaani ni nyingi kwelikweli. Lakini usisahau mara ya mwisho tuliona kuna binti mmoja katika hiki kisehemu ambacho ni apartment anachoishi Singya. Inaonekana kama hakupenda kuona Singya ana mahusiano na binti Zaina. Upande huu akasikia kama huyo binti Yunha ambaye anaitwa Yunha anayeishi naye katika apartment na mama yao, kama vile analeta shida. Yaani kulikuwa kama kuna mambo fulani anayafanya. Katika kula kwake kwa fujo akapaliwa. Kapaliwa pale. Maanake alikuwa ni usiku, kaenda akafungua friji, anachukua vyakula anakula. Basi sijui anakuaga ana shida fulani ya kiakili, Ikabidi basi Singya aombe mama aite ambulance ili wampeleke hospitali.
우리 승희
Nataka nikwambie mwaka 2026 ni mwaka mzuri sana. Kama utahitaji YouTube channel unatoboa kabisa. Serikali yetu sasa hivi inatusapoti sana content creator na imetengwa zaidi ya shilingi bilioni 2 ambayo ni kwa ajili ya kunufaika kwa content creator. Sasa kama YouTube yenyewe huna, maana yake nini? Mimi ni mtaalamu wa IT. Nataka nikuambie ukiandaa akaunti yako ya YouTube kiholela, basi utakuwa unacheza makasia na kupoteza muda. Lakini nikikutengenezea account, nikakuuzia account, inakuwa ni account iliyoundwa kitaalamu, kisasa, inakuwa ni bora na hautapoteza wakati wako wala credit zako. Tukutane episode inayofuata.